Mfalme wa Boma DSTV bado anaendelea kuletea mambo mazuri kupitia kingamuzi cha DSTV. Na siku hii ya leo kwa ajili ya kuendelea kuboresha tamthilia zao mbalimbali ambazo zinaonyeshwa kupitia Maisha Magic Bongo, leo maboresho yameangukia katika tamthilia ya Dosari, ambapo star wa media hapa nchini, namaanisha Diva the Boss, ametambulishwa rasmi kuwa mwanafamilia mpya katika tamthilia hiyo ya Dosari. Akiwa anaongea na waandishi wa habari siku hii ya leo, amezungumzia kuhusiana na uhusiano uliopo kati yake yeye na mumewe, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa akijibu maswali ya waandishi wa habari.
So nimefurahia kuwa part of DSTV family. Kiukweli naomba nishukuru sana my brother. Wote tumekuwa tukiangalia DSTV, let's just be real. Mi nyumbani kwangu nina DSTV for ages, na hata ikisumbua kidogo nafikiri wanajua lazima nitapiga simu na hapo hapo utakuta tatizo limekuwa fixed. So it is a good thing for me to be here. I'm so honored, lakini pia being part of Dosari family. You know, at first walivyonifuata wakati wa season ya kwanza, I really wanted money. I really wanted money. Kwa nikawaambia nataka hela, kwa sababu najijua uwezo wangu, so I said me I just need money. Na nilifuatilia taratibu taratibu the first season and I was like, ah, now I am impressed. Walivyokuja for the second season, nikawaambia hapana, naomba kidogo hela ziongezwe. Mara ya pili nikasema naomba hela kidogo tena kidogo ziongezwe. Mara ya tatu akaja na hela ambayo kiukweli ilikuwa kwenye maboksi, nikajiangalizia zile hela nikasema yes, nika sign the contract. Nilikuwa na Brenda na Mbaruku and nikasema finally I am going to be part of Dosari family, and trust me, we're going to make this series number one series in Tanzania. Tena sio only in Tanzania, in East Africa, kwa sababu kwanza wana watu wazuri, even the production is really nice. Ukiangalia aina ile compared na series nyingine, yani watu wako very clear, unajua, na mtu unamuona vile alivyo ndo hivyo ambavyo unamuona alivyo in real life. Hiyo ni production tu. Hapo hatujazungumzia watu ambao wamehusika katika ile tamthilia. So there's a lot to watch this season, guys. Na nafikiri kati ya vitu ambavyo vimeangaliwa sana jana, right, ni hizi promotions zilizokuwa tunaendelea. Watu walikuwa wanafuatilia sana sana sana, wasema "Saa ngapi tunakuona, saa ngapi?" Naambia tulieni, kuna a lot of surprises this season. Lakini mimi pia ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye Dosari family and I'm glad and I'm honored, na nataka watu waendelee kufuatilia. Being a woman is powerful, kama ambavyo amezungumza. Personally, I'm very proud to be a woman, na vile vile nimshukuru mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweka mbele sanaa Tanzania na kujali vijana walioamua kujiajiri kupitia sanaa Tanzania. Na tumeona lately alikuwa in Korea, right?
Yeah.
Korea, yes. Na it's all about hii industry yetu ambayo mimi mwenyewe personally nimeingia sasa hivi.
Yes, correct.
So I am very happy to be part of Dosari family, na nawaahidi tutakuwa na number one series in East Africa. Na nafikiri mnanijua mi mama shughuli, kwa hiyo ndo kazi imeanza. Kazi ndo imeanza. Jana nilikuwa kwenye kipindi changu cha Lavidavi, kila saa naambia, "Yeah, kesho nitakuwa DSTV jamani, kesho nitakuwa DSTV," mpaka babu yangu kwa Tanga kanipigia simu, kwa hiyo nakuangaliaje, nakuangaliaje, you know. So it is a good thing kukuza au kuifanya familia iwe kubwa zaidi na kuingiza watu ambao wana majina. Mimi sio tu napendwa sana Tanzania, lakini pia kuna watu wananichukia sana Tanzania. Nataka wale watu sasa wajenge upendo kupitia chuki walionayo kupitia kazi yetu ya Dosari, waone kwamba we are really working, sio kwamba tu tunauza sura. It's a hard work. Kwanza kuamka asubuhi was a hustle. I don't usually wake up early in the morning kiukweli, kwa sababu kazi zangu ni usiku, lakini leo nimeamka mapema and I'm glad to be here. So kaeni mkao wa kula kwa mambo mazuri zaidi ambayo DSTV wanaleta this season, including Dosari series, na nimefurahi sana kuwa moja kati ya wanafamilia. Kupitia Dosari, naomba nijibu hilo swali. Siko tayari kusomewa dua kuendelea na Abdul. Mimi ndo niliamua kutoka kwenye maisha yake kwa sababu ya scandals ambazo zilikuwa zinajirudia, scandal every day, alafu public embarrassment. Leo nakuta Mange kapostiki, kesho kile, na ni vitu ambavyo vilikuwa na evidence. So I wanted to protect my brand as a diva, kwa sababu ye brand yake ni kumuoa diva. My brand nilitengeneza kwa kazi, umeelewa? Kwa hiyo yeye ana benefit kiukweli, hata Hata hiyo waliomchukua huko walimchukua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naye na nakumbuka hata wanampigia, I was there. You understand? Kwa hiyo amebenefit zaidi kuwa ndio hivyo mume wa Diva wenyewe wanavyomuita. Kwa sababu hata ukiandika jina lake hapa views watakuwa wachache. Ukiandika mume wa Diva views tuongee ukweli, si ndio Armando? Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi kama mimi I want to protect my brand. Mimi nafanya kazi na wafanya biashara wakubwa na wadogo. Naelewa any publicity is a good publicity, lakini kwake ndo ana benefit. Kwangu mimi haikuwa inaniletea picha nzuri. Kwanza nafanya kipindi cha mahusiano. Watu wanasema unamshauri nani wenyewe mahusiano yako amekushinda? Lakini mimi ndo nimeshinda kwenye haya mahusiano kwa sababu sikuamua kukaa kimya kama mwanamke. Nilipaza sauti yangu kwamba huyu jamaa anapiga, huyu jamaa he is an abusive person, na niliongea uhalisia. Na nafikiri ningekuwa mtu mwingine ningevumilia kuwa kwenye ndoa ili kufanya kazi yangu ya kipindi kiende sawa. Lakini I would never like, kukaa chini kujiumiza eti kwa sababu nafanya kipindi cha mahusiano huku nikiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Wewe mwenyewe umeniona, I'm very beautiful man. Kuna mtu anaweza huko kakaa huko kina Mr. Lua zungu kibao na Swahili na wapi wanataka kunioa, lakini wanaona mbona hatumuelewi. There's a lot of back and forth with this person. So mimi mwenyewe tu ndo niliamua kutoka na nilimwambia I need my divorce, na vile vile amegoma kunipa hizo divorce to this minute, but kama kuna dua basi ifanyike anipe zile divorce. Umeelewa? Kwa sababu siko tayari kurudi kwenye maisha yake wala ya familia yake. I want to protect my brand. I work so hard for my brand kiukweli. Mpaka leo niko hapa DSTV wamenilipa kweli a lot of money. Lakini ningemwendekeza yeye saizi ninavyokuja hapa ningekuwa nimevaa manini yale majuba. You understand? Kuna brand ambayo alikuwa anaitaka ambayo yani I'll never lose myself for a guy kiukweli. Alitaka mimi nivae majuba, nivae hizi hizi wanavaa all the time, and I'm a diva. I love wigs. I want to put my wig on, you understand what I'm saying? I want to look pretty. And to them looking pretty like that, unaonekana mwanamke huna nini wanasema sijui, huna maadili. I am a diva. He married me because nilikuwa diva. I even gave him my conditions kwamba mimi niko hivi. Aka accept kwamba ataenda nazo hizo conditions. Lakini sasa ile kumheshimu nikanaonekana ndo nimerogwa, ndo nimerogwa. Umeona, kumbe wala nilikuwa nataka tu to be the wife kwenye ndoa and I was very faithful. Lakini right now I'm living my own life. You understand? Naishi kwenye apartment yangu. DSTV wamenilipa hela nzuri. I'm gonna get a new car as a diva. You understand? There's a lot of things to do mimi kama mimi na kuendelea kusign deals mbalimbali. So I'm not planning, si plan kabisa kuendelea kuwa naye kwenye maisha. Na kila kenye mwanzo huwa kinakuwaga na mwisho. But Feisal is a very special person. Very, very special to me. Muhimu sana, mtu ambaye naongea naye muda mwingi zaidi, lakini pia I'm a fan of his work. Tumeona alipotoka na alipo sasa hivi. So journey ambayo vijana wengi watakiwa wajifunze hasa. Kuna zile ups and downs, kuna kutupiwa mawe na watu kwa sababu ya mpira, lakini pia kuna kushangiliwa na wanaomkubali. So ni part of dosari, si ndio? Part of dosari. Maisha yake yani ni part of dosari. Lakini to me, I love Feisal, man. He has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work. Shabiki wa kazi zake. Na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nita nilimwambia my brother, listen, nilimwambia wataniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit. He's cute kwanza, umeona he's handsome. Uone he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah.
Hata Diva pia unampenda?
I do love him from the bottom of my heart.
Na mna mahusiano pia?
No, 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 no. Hamna mahusiano.
Kubwa ambalo Fred Feruz pamoja na wenzake na sisi DSTV kupitia Maisha Magic Bongo channel namba 160 tunaenda kukifanya kwenye season 2 ya Dosari. Kwanza kabisa nataka tu turudie tena ile slogan yetu tulisema siku ya mwanzo. Nataka niseme neno na nyie mnijibu. Nitasema boma bila DSTV, nyie mseme halinogi. Boma bila DSTV halinogi. Boma bila DSTV halinogi. Boma bila Dosari halinogi. Boma bila Dosari halinogi. Boma bila Diva. Aha.
Asanteni sana. Sasa labda kuwakumbusha tu, Dosari inapatikana kwenye channel namba 160 siku ya Jumamosi na Jumapili. Uzuri hawa mabwana wako weekend, hakuna kisingizio, saa 3 mpaka saa 3:30. Kifurushi ni bomba, shilingi 25,000 tu. Unajua shilingi 25,000 hata kama ingekuwa ni bukubuku kwa siku, hata mwezi hauishi, utakuwa umeshamaliza kulipia. Sisi tunataka kuhakikishia tutaendelea kufanya kila linalowezekana, kwanza kukuza hii tasnia, lakini pili wale watu wenye uwezo wanapata nafasi. Hawa kina Feruzi mnajua, Brenda, uwezo mkubwa sana, na sehemu ambayo wana graduate na kwenda kwenye level ya juu ni DSTV. Amesema Diva, na ndio maana nilisema toka mwanzo mimi na historia naye. Tumeanza kuzungumza ambition hii ya kuwa msanii kwenye tamthilia. Diva nayo muda mrefu sana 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 sana, na amekuwa akifanya effort ili awepo kwenye huu uwanja. Mimi binafsi kusema kweli, kwa sababu haya maongezi tumeweza kuzungumza siku nyingi sana, leo nina furaha kubwa sana kwamba mazungumzo yetu ya miaka yote yamekuja kutimia. Ametumia neno moja zuri kwamba wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Hivi kwa stori za Diva, kwa ukubwa wa Diva, kwa mambo yake yalivyo, na hii story mbona kama zinaendana endana. Kwa nafikiri majibu yake tunaenda kuyapata humu, na Diva anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye Dosari. Ukiacha uzuri wake wa sura, karakta yake mwenyewe in real life, lakini kama alivyosema following alionayo kwa wale wanaompenda na wanaomchukia. Sisi kwenye kazi yetu tunasema hakuna publicity mbaya. Wanaomchukia ni wazuri tu kwenye publicity, wanaompenda ni wazuri tu kwenye publicity. Kwa hiyo naiona kabisa Dosari, Feruzi, kama tulivyoongea, tunataka tuje tuite press nyingine ya kusema jamani, katika yale mashindano yetu ya kina Jia, ya kina Huba, ya kina Jua Kali, ya kina nani, Dosari ni number 1. Kwa hiyo tunataka hiyo iwe hivyo, kwa tuendelee kuipush na tuwapelekee Watanzania vitu wanavyovitaka, kwa sababu hili ni boma letu, na boma letu bila Dosari halinogi. Asanteni sana.